Asumilani.
Hai.
Ukisumila.
Naone.
Mala vidzo.
Na vidzo.
Hevi.
Wananunua au mnapeana bure?
Huu moto ambao unatoka ni wa kawaida, lakini ile jivu lake pale chini. Sawa.
Majina, mimi ni Shungu wa Tuva. Tunashukuru tumeweka uhusiano mkubwa wa sisi na Wajaluo. Tumeenda Bondo na tukaenda kuwatembelea Waluo wakati wa Baba Raila alipokuwa amefariki. Sasa tunaona tumeweka uhusiano mkubwa wa sisi na Wajaluo mpaka hivi leo wamekuja kututembelea, na bado tutaenda kufanya mambo zaidi ili kuweka sawasawa mipangilio mizuri ya uongozi wetu. Tunashukuru sana, karibuni kaya yetu hii.
Saa hii mimi iko sheria kali sana Wajaluo nakataza mimi kusema siasa, lakini naona siasa sasa naendelea vizuri kidogo, kwa maana Bwana Raila waliwacha chama chake cha ODM katika mlango wa Bwana Ruto, kwa maana Ruto sasa ni president. Sasa kama wale wa ODM nakubali, wacha ingia kwa serikali, kwa maana Wajaluo wa Nyanza wamesaa kaa nje sana kwa miaka nyingi. Sasa kama naingia kwa serikali, sisi naweza pata maendeleo kidogo kidogo, si mingi sana, lakini kidogo. Hata Dr. Oburu najua namna hiyo. Leo niliona watu wetu huko Nairobi kwa delegate kuchagua, what do we call them, viongozi wapya. Niliona wachagua Dr. Oburu, kuko mama ingine kutoka Boswa kama secretary, hata watu wa Coast ingine iko ndani ya chama cha ODM. Sasa naomba watu wa ODM kuingia ndani ya wa serikali. Kama kiongozi wa Jaluo, mimi ni kwa majina naitwa Randa, natoka upande wa Nyanza. Mimi ni Ker. Ker ni kingi wa Jaluo yote katika dunia nzima, lakini iko na furaha kubwa sana kufika kwa miji wa watu wa Kaya. Napokea zawadi, nimepata zawadi nzuri sana kupewa na mzee wa Kaya. Hakuna kitu ingine naweza sema, hii uhusiano wa Jaluo na watu wa Kaya taendelea milele na milele. Sijapokuwa Bwana Raila ameenda, lakini wale nabaki nyuma, watu wa kina Oburu yote takuja hapa, takutana na watu wa wazee wa Kaya. Mimi tafika hapa mara tena, hata mara 10 Kufika mwaka iliyo.
Mimi ndio mwenyekiti ya Wajaluo kutoka Lake Victoria katika hii Coast Region, na mimi naishi Mombasa County kule, na juzi wa jamii yetu kutoka Lake Victoria ambao wanaishi Kilifi waliniomba ya kwamba washafanya uchaguzi wa chairman wa Kilifi County. Kwa hivyo waliniomba nimlete Ker amtawashe tarehe 29 kule Pwani University. Kwa hivyo naomba jamii wote ya Wajaluo pamoja na marafiki zetu na hata wanakaya mzee, nawaomba mfike tarehe 29 tumuwashe huyo jamaa, ndio yeye atawajua na atawatembelea.
Mimi kwa majina ni Tsuma Nzai Kombe, coordinator Mijikenda Kayas. Sisi tunashukuru jamii ya Waluo ambao wameweza kututembelea, na wametutembelea kwa sababu ya ule uwiano wa wazee wa kaya na Wajaluo ambao tuliweza tukaenda kule Bondo kuweza kuweka heshima ya kumwenzi mzee wetu Baba Raila. Na tuliweza kuongea na wazee kuwa wataweza kututembelea. Hii safari hii ni safari ya kuja kujua tu, lakini kuna safari ambayo tulikubaliana wazee watakuja na tutaweza kuenda pale mahali mzee Raila Odinga aliweza kupanda mti kwa uhusiano wa Mijikenda na Wajaluo. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo sherehe ambayo tutaweza kwenda kuweza kupongeza ule uhusiano pale kwa ule mti ambao waliupanda. Kufikia saa hizi sisi tunasema tunashukuru sana, maana tumeweza kupokea mgeni na wageni wote ambao wamekuja. Sisi tunajivunia, manake kiongozi ambaye amekuja ni kingi wa Waluo wote. Nasi tunasema hizi ni baraka. Tunawaambia Wamijikenda tuweze kufata heshima ya ushirikiano kama jamii ya Wajaluo.